Nitampenda.
Mdundo. Oh, kibichibichi bila mdundo haiendi. Oya. Oya, bi mkubwa. Njoo kwanza hapa. Pita hapa njoo. Njoo. Oya, ngoja niruke naye mamkwe huyo. Mamkwe si unajua. Njoo bi mkubwa. Vipi bi mkubwa?
Salama baba, shikamo.
Acha mapepe. Vipi utawala?
Za saizi baba huko?
Sema nini bi mkubwa?
Eh, babangu.
Ninakukubali kinyama.
Mimi
Unajua nakukubali kivipi yani?
najua sasa mimi babangu.
Ya, zalia mtoto mzuri ya. Yo, she's beautiful.
Je, mwanangu.
Ya. Ana karangi fulani fulani hivi, si unajua. Yaani ile ndio pisi ya kuishi na msela. Na hapa ninapokuambia, mimi sitaki kuchelewesha.
Eh, baba.
Yaani kama vipi hapa tuondoke nikamchukue mchumba nini mimi nikaishi naye kwa sababu mimi sitaki kuchelewa. Nikichelewa yule atakuja atakutana matozi, watamwektia, watamchezea chezea dakika za mwisho watampotezea. Alafu kama unavyojua falsafa ya kiuni, yaani muuni akipenda na kibanda anajenga, si unajua?
Baba.
Yaani ile ndo ngai banduki haina tuki. Si unajua? Kwa hiyo vipi umekubali au?
Nitakataa sasa babangu, mmekubali.
Sheria. Ingie basi hivi nikamchukue mchumba.
Ah, sikiliza kwanza.
Nini tena?
Baba Joyce hayupo, ametoroka.
Umempeleka wapi? Nipeleke basi ulikompeleka. Oa, je.
Sio hivyo. Baba Joyce ana mimba.
Yaani nakuwa kwa vipi? Ha? Yaani nakujaje? Mimi siku zote nilikuwa namsalandia nini namna gani hapo natokea Folena tu anampa mimba. Kwa hiyo Folena ndo amemkimbiza uongo. Si ndo mshamba ameondoka naye? Eh? Sasa kumbe kaenda wapi?
Baba sasa.
Sikiliza.
Eh, baba.
Nyama moja, pilau kisado. Hii kesi nainunua.
Ah, baba.
Mimi nitamtafuta Joy na nikimpata na kuja naye natoa mimba.
Sawa baba.
Nikishatoa mimba, mimi namchukua mtoto mkali naondoka na sitaki maelezo.
Eh, baba.
Jichenge.
Sawa baba. Lakini usimpige ukimuona.
Siwezi kumpiga yule nyewe ubavu wangu, sasa nampigaje? Si kama najipiga mwenyewe. Mtoto mzuri apigwi.
Haya baba.
Jichenge.
Bye.
Habari Mama Joy?
Salama za tangia juzi.
Ah, salama. Fadhali nimekuona, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kwema.
Kwema kabisa.
Heri kabisa.
Ah, kabisa heri.
Haya basi tuelekee nyumbani.
Ah, nadhani mazungumzo yetu yanaweza kaishia hapa hapa.
Njiani.
Hapa hapa tu hapo.
Basi kama sio private ni public sawa.
Kuhusu lile swala lako la mwanae Joy, nilivyotoka huko umelithibitisha kweli.
Ndio.
Kuna sehemu nimemuona mwanao yupo pale. Kuna huyo kijana wanaishi wote kabisa, mama yangu.
Joyce umemuona?
Ndio. Mimi mwenyewe nimeshtuka kama ulivyoshtuka wewe.
Ukumuhoji maswali yote?
Hapana. Kuta anatoka zake kuoga, alikuwa anaingia ndani. Yeye mwenyewe hajabahatika kuniona, ila mimi ndo nibahatisha kumuona.
Ndio.
Ni kweli yuko pale. Nikaona nisitumie kwanza sheria mkononi, ni kwanza wewe taarifa ili ukishakupatia tujue tunafanyaje, tusichukue sheria mkononi. Si unajua tena na vyeo vyetu hivi.
Mjumbe, tulia hapo hapo. Hapo hapo. Mjumbe, Joyce ni mtoto wa kike wa kipekee kwangu. Ninachokuomba kwa gharama yoyote, naomba unipeleke kwa yule kijana.
Hapana Mama Joy, kwa sababu tayari ushapata ghadhaba. Siwezi nikakupeleka direct moja kwa moja kule. Angalia na mimi nilivyo changu hiki.
Mimi naomba, niko chini ya miguu yako, hata kwa gharama yoyote ya kifedha mimi nitakupatia, nipeleke. Nikifika sitofanya vurugu ya aina yoyote. Mama nani, mjumbe, wewe ni mwanamke mwenzangu. Yule baba muda wote anaweza akafika, haijalishi Joyce ana nini. Hii nitapambana na baba yake, ili mradi hawepo nyumbani, hakutwe nyumbani, hata kama ana ujauzito. Mwanamke mwenzangu, ni stili mimi, ni stili mimi.
Nalitambua hilo Mama Joy.
Twende, sitofanya chochote, naomba unipeleke.
Na ndio maana nimetoka hivi kwako.
Ukishanipeleka sasa pale, mimi tutakachokifanya ni kumchukua Joyce na kumpeleka wapi? Nyumbani. Yaani nimevurugwa hapa, sielewi. Yaani nashukuru sana, mimi sitofanya chochote. Naomba na kuomba na kuomba na kuomba mjumbe, niko chini ya miguu yako, naomba unipeleke mwanamke mwenzako. Nitadhalilika yule baba atakapokuja asimkute Joyce nyumbani. Unafikiri mimi nitaiambia nini jamii itakayonizunguka yule baba? Wewe fika unamjua baba Joy. Joy ni wa kike, ana msaada mkubwa kwangu pale pindi nitakapokuwa nimedondoka na mapresha presha yangu. Joyce mimi ndo akunistiri. Joyce ni msiri wangu.
Nalitambua hilo Mama Joy.
Nistiri basi mwanamke mwenzako, nakuomba nistirishe mwanamke mwenzako,
Wala usijali. Ngoja tutumie sheria, tambua yule naye ni binti, hata kama ukamchukua na ile hali aliyokuwa nayo, kile kiumbe kitadai, bado itakuwa hujafanya chochote.
lakini yuko nyumbani kwangu. Yaani twende tukamchukua, hatuendi kwenda kufanya chochote kwa yule, kwa huyo huko, sijui huyo kaka sijui baba, mimi sielewi. Ninachotaka mimi ni mwanangu. Tutafika pale tunamchukua, hakuna cha kingine. Joy arudi nyumbani. Naomba.
Basi sawa, usijali mama.
Umenielewa mjumbe? Nakuomba twende.
Sawa, hamna shida, usijali kwa hilo. Ila naomba upunguze jazba, usije ukaonesha attention ya aina yoyote kwa yule binti. Tambua na hali yake aliyokuwepo nayo, sio kumletea madhara mengine.
Nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa mjumbe. Tunaweza kukaa.
Basi.
Ni wangu mie na siwezi kumuacha sababu kuini Nitampenda milele. Atampiga kelele. Nitampenda milele. Atampiga kelele.
Hodi wenyewe. Samahani, mwenye nyumba umemkuta?
Mwenye nyumba katoka.
Wewe nani yake?
Mimi ni mgeni wake.
Nilikuwa na mazungumzo naye, pia naweza tukaongea hata na wewe. Naomba tuketi hapa mara moja. Samahani, kuna mazungumzo nahitaji kuongea na mwenye nyumba, lakini naweza kuzungumza na wewe, nahisi utamfikishia, ila
Mwanangu, umeamua kutoroka nyumbani na kuja kwa huyu mwanaume. Kwa kumuona yeye ndio njia sahihi? Unajua ndugu zake, unajua familia yake, kwao wanakutambua. Kuna msemo usemao, mwanangu, sio kila king'aacho ni dhahabu. Ukimwangalia mwanaume ni wa hadhi yako kweli? Mwanaume asiye na mbele wala nyuma. Yeye mwanangu, nimekusemesha kwa gharama kubwa. Mwanaume hajulikani ni wa design gani kweli mwanangu. Hata kama mapenzi ni upofu, si kwa huyu kijana amwendani.
Lakini mama, nishakuwa mtu mzima na huyo kuchagua mwanaume ninayemtaka, ila wewe unavyonifosi, unavyonipangia, mara ishi na huyu, mara huyu achana naye, unitendee haki.
Sawa, lakini kuna wanaume ila sio huyu. Twende nyumbani, tutaenda kuongea yote.
Basi ngoja nikachukue nguo zangu.
Wala mwanangu, begi nitalifuata mimi nyumbani, au sio mjumbe?
Tulia basi. Acha mapepe sasa, njoo kwanza. Mbona leo nishakwambia njoo. Hapa tunaondoka magetoni, sawa? Eh? Njoo basi. Njoo magetoni, njoo bwana. Wewe. Njoo nini? Eh? Tulia.
Hebu niache.
Tulia. Tulia. Wewe. Wewe.
Nini baba?
Tulia. Sogea huku. Njoo kae huku.
Baba ni mwache mwanangu bwana.
Njoo huku.
Baba mwache mwanangu wewe.
Sikia mguu wa kutoka mtume kauombea.
Huu hapa.
Hapana baba. Kwa nini umchukue mwanangu? Kwa nini unamchukua mwanangu?
Hapo wewe nyamaza. Una makosa yako kibao. Wewe mimi yani ni mpaka niambiwe kwa mtaani kwamba umempata mwanao. Wewe unashindwa kuja kutoa taarifa serikalini. Eh? Umempata mwanao atakuwa unauliza taarifa serikalini. Wewe una akili kweli wewe?
Ni mwanangu mimi.
Sikiliza wewe. Hapa tunaondoka, mamako mimi nishamaliza naye kila kitu. Nyama moja leo kisa.
Muongo baba, mwanangu sio kweli. Huyu baba simjui. Simjui kabisa. Mwanangu mwanangu.
Wewe. Wewe. Hivyo unielewi au? Haunielewi au? Eh? Sio kwamba mwachie. Mwachie shamba. Tulia hapo hapo.
Sawa baba, nenda naye.
Takutoboa unajua wewe mshamba wewe.
Nenda naye tu baba. Baba basi baba.
Wewe.
Basi basi baba.
Wewe.
Basi baba.
Wewe.
Basi. Basi baba.
Shamba twende.
Hebu niache.
Hapo wewe. Wewe, wewe. Wewe. Tulia, mbona mapepe? Nitakutoboa toboa wewe, sura itakuwa kama chujio. Naletea mimi mapepe. Njoo kwanza, kaa. Kaa kwanza hapa, tulia. Sikiliza mchumba, unasikia? Shh. Sitaki mapepe, sawa? Unanielewa? Wauni shemeji yenu. Anza mapema kabisa kuwazoea. Hapa ndo umefika. Sikupendi na kuchukia. Umpende peke yake amekuwa babako yule. Haina hiyo. Afagiliwi mtu, nishakwambia siku ile nakupenda wewe nao basi yako. Mtoto wa kiume unasuka suka. Wewe umesuka, yeye anasuka. Umetoboa misikio yote nikatoboa. Unachukulia poa. Si Afrika. Wewe wanangu, tunafanyaje sasa? Unaonaje kwanza kazi?
Shemeji yuko bomba.
Nyama. Haya. Sema nini? Sasa mimi niingie kati hivi nikachukua mazaga. Nyie sikilizieni hapa na semela yenu au si?
Amna, sema nini bro?
Yeah.
Wewe tulia na shem basi, ongea naye, ongea naye nini, sisi tunaenda kufanya mambo. Muda mfupi tarudi ndio.
Au si? Haipingi.
Wewe tulia hapa na shemeji.
Yeah.
Ngoja twende tukafanye mazingira bondeni.
Haipingi baba.
Tunakuja.
Haipingi.
Hivi wewe unavyofikiria kuna siku nitakuja kukupenda kweli? Alafu mimi sihitaji mwanaume kama wewe. Yaani wewe sio hadhi yangu kabisa. Hizo tabia zako.
Unajua ni sawa na nini? Ni sawa na mtu wakati wa usiku ameweka chandarua alafu vimbu hapa utoki, utake ustake, nyama moja pilau kisado. Hapa mama, unanipenda unipendi, mapenzi ndo yameanzia hapa. Mimi ndo Mkavilavya, baba lao, gang lao, Black Toes. Take ustake. Sio kwa mke wangu mamtu, subiri waone wameenda kuchukua mazaga tukatoe kitu. Tulio nasogea sogea wapi? Wewe sikilizia hapa, wauni wametoka wameenda kuchukua mazaga, wakija tunaingia magetoni. Ndoa imefungwa leo. Utajua hujui mshamba. Unajua heshima ni nini? Eti mrembo. Heshima ni kufata maelekezo utakayopewa. Yaani unatulia kimya, unasikilizia. Busara ni nini? Busara ni kumwacha mtu mzima aongee mpaka mwisho bila kumkatiza. Unachotakiwa hapa bibie ni utulivu wako, sawa? Iko hivi, mimi binafsi siwezi
Kulea mimba ya mtu ambaye babake haeleweki. Unaweza ukanizalia kijitu cha ajabu hapa. Maana kama mshamba mwenyewe ndio yule, kijitu chenyewe kimekomaa komaa, sijui kimekaje kaaje. Sijui mbegu za wapi zile. Naona hii. Hii ndio suluhisho la mambo yote. Hapa mama, natoa mimba, tunaendelea na maisha yetu, tunaanza upya.